Zungumza hayo pia Mchungu, kuna watu 8703 wakayakanyaga, ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imebainisha kuwa itakabidhi kwa jeshi la polisi idadi ya wapiga kura 8703 waliojiandikisha zaidi ya mara moja ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ya sijui kwa na lengo gani? Amebainishwa hayo Jumamosi na jaji mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo alisema wapo watu 8,000 majina pale pale yanakabidhiwa jeshi la polisi. Bwana, hawa walitaka kutudanganya wapige kura mara mbili mbili.
Ya zoezi la uchakataji wa taarifa kukamilika, ifuatayo ni idadi ya wapiga kura walioandikishwa, walioboresha taarifa, waliofutwa kwenye daftari na waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Mosi, jumla ya wapiga kura wapya 7,641,592 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, sawa na asilimia 136.79 ya makadirio ya awali. Pili, jumla ya wapiga kura 4,291,699 wameboresha taarifa zao, sawa na asilimia 98.23 ya makadirio ya awali. Tatu, wapiga kura 99,744 wameondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa, sawa na asilimia 16.78 ya makadirio ya awali. Na wapiga kura 8,703 wamebainika kujiandikisha zaidi ya mara moja. Mkurugenzi wa uchaguzi katika hafla hii atakabidhi orodha hiyo kwa jeshi la polisi ili liendelee na hatua za kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024.
Wapiga kura wapya bana, kwenye hiyo pia mmesikia akizungumza ni 7,641,592. Niliposikia juzi hii nikatafsiri kwamba hawa manake ni waliotimiza umri tuseme wa kupiga kura, Wamejiandikisha au labda walikuwa hawajawahi kujiandikisha wamejiandikisha.
Kupiga kura.
Kwa maana yake vyama vya siasa vinao watu milioni 7 ambao vinaweza kuwashawishi kwamba wajua wamekuja fresh, wanahitaji kumsikiliza mtu wakamchague, si ndio maana yake hii?
Kuwashawishi Yes, na waliojiandikisha hapo taarifa inasema ni milioni jumla yake milioni ngapi?
Milioni 30 na kitu.
Milioni nitafutia hapa beta angalia.
Ngoja nitakutafutia hapa idadi kamili, lakini hawa wapya ni milioni 7. Naweza kuangalizia vizuri hapa idadi ili tusikosee namba hapa.
Milioni 37.6.
37.6
Watanzania milioni 37.6.
wapo tayari kupiga kura.
Sasa maana yake ni kwamba kwenye uchaguzi sasa, sawa, watu ambao wenye sifa ya kupiga kura ni hao milioni ngapi?
37.
37.
Tanzania tuko milioni 60 na 61.
Milioni 61. Yes. Kwa ukiangalia ni
Tutatoa vijana vijana watoto nini wanake
kama nusu ya watu, ya idadi ya watu.
idadi ya watu.
Ehe. Sasa bato kubwa ni vyama sasa kuja kuliwini hilo kundi ambao watafanyaje, ambao watashiriki kwenye swala zima la kuchagua viongozi. Na kwa nini hizi takwimu ni muhimu? Hizi takwimu ni muhimu katika vyama katika kujipanga. Sawa, eh? Kwa sababu lazima ujue unaenda kuwafikia watu wangapi, wapo wapi, wamejiandikisha wapi.
Wapo wapi? Ndio.
Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi katika uchaguzi wowote ule, lazima uweze kuangalia waliojiandikisha na matarajio. Hii ni muhimu. Hapa lazima ufanye hesabu za approximation, yani matarajio ambao unahisi unaweza kuchaguliwa na watu wangapi, na kama chama una mtaji wa watu wangapi, unatafuta ufanye nini ili uweze kuunga mkono na watu wangapi.
Ndio yale maswali nilikuwa nikiuliza kila mgombea akija hapa ile wiki iliyopita kwamba mna wanachama wangapi?
Wanachama wangapi?
Nakwambia milioni 1, mwingine 100,000. Kwa hiyo sasa ukishapima hii namba ya wapiga kura na wanachama wako, unajua sasa na kazi kiasi gani ya kuwafikia wengine.
Yes. Kasi gani? Yes. Kwa mfano mimi kama ungeniambia sasa ni washauri vyama, si ndio? Mimi sasa kwa mfano, kwa maoni yangu, Ni kwamba vyama lazima vije na sera ambazo zitawagusa zaidi vijana.
Vijana.
Yes. Zitawagusa zaidi vijana, ndio wadau wakubwa zaidi.
Ndio wadau wakubwa saizi.
Lakini vile safari hii vyama vimepewa urahisi kwa sababu
Ndio wadau afu ndio wana matarajio mengi.
yes.
Wanahitaji kutimiziwa matarajio yao.
Wana matarajio mengi. Kwa hiyo vyama sasa hivi lazima vije na sera ambazo zitawagusa vijana. Sio kama makundi mengine sio muhimu, lakini katika determining factor, yani nguvu ya kuweza kufanya maamuzi ni vijana.
Sio, ni muhimu.
Na good enough ni kwamba vyama sasa hivi vimepewa fursa nzuri kwa sababu kuna dira.
Ndio.
Sawa, dira ya mwaka 2050. Maana ni kwamba chama cha siasa kitaangalia dira ya maendeleo ya taifa ambao wadau wote wa kimaendeleo ikiwemo vyama vya siasa vilitoa maoni yao kwenye dira. Sasa wanapokuja kutengeneza sera ambazo sera hizo lazima ziweze kuiana na kushabiana na malengo ya taifa, kwa sababu lazima tufahamu kwamba kuna vyama afu kuna Tanzania.
Ndio.
Sawa, kama Tanzania sisi tuna malengo yetu ya kufikia mwaka 2050. Sasa hivi vyama ambavyo vinakuja kuomba ridhaa lazima vituonyeshe kwamba wao tutafika kwa ndege, kwa guta, kwa baskeli au kwa pikipiki. Lakini tayari tuna dira yetu ya taifa. Kwa hapa ni kwamba idadi ishatoka ya wapiga kura milioni 37.6. Sawa? Okay. Tunakuja kutengeneza sera gani? Na mimi nafikiri kwa sasa hivi vyama vingi sasa hivi vitakuwa vimeshaandaa ilani yao, kwa sababu kwa muda jinsi uliobaki huwezi kusema kwamba vyama vijaandaa.
Ukiniambia kuna chama hakina ilani mpaka sasa, maana yake sasa userious wako wanazo kuzindua.
Mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi wengi sasa hivi ni katika kuzindua, sawa, na mkakati upi wa kampeni, sawa. Lakini good enough ni kwamba kama nilivyosema kuna dira ya taifa ambayo ishaandaliwa na wataalamu na waoni maoni ya wananchi.
Unaweza ukapita mule ukawa naangalia nchi tuna lengo gani, ukapita mule.
Unaweza ukapita mule ukaangalia sera kuhusu uchumi, yes, tuna lengo gani? Yes, kuna swala kwa mfano la kufanya human development, sawa, kuendeleza watu. Wewe kama chama unakuja na mikakati gani? Kwa sababu ni kwamba dira inaonyesha malengo, misingi, mikakati, vipaumbele. Sasa wewe kama chama ukikaa na wataalamu wako katika uchumi unahisi tufanyeje?
Tufanyeje? Ndio.
Ndio maana kuna wagombea hapo walikuja wakasema kwamba sisi tutatoa ekari 5 kwa kila kijana.
Kila kijana miaka 21
Si ndio? Tukamsikia kule mwingine Zanzibar anasema kwamba kila mwananchi atapewa shilingi 500,000 kila mwisho kama mshahara.
500,000 kama mshahara, hata kama ana kazi.
Umeona? Kuna wengine wanasema kwamba sisi bado tutaangalia uchumi wa kijiografia. Kwa hiyo maana ni kwamba sasa kila chama na usa hii nao mtendo ndo raha ya kampeni. Unajua kampeni watu wengi wanashindwa kuelewa. Kampeni zinakupa fursa mwananchi, sawa, kuona alternative za mikakati ya vyama.
Na mikakati ndio.
Na ukisoma vyama ukiangalia sera nyingi za vyama kwa kweli binafsi yangu, yani nyingi zinavutia. Tazama CCM, tazama ACT, tazama Chauma. Yani kila ukisoma zile vyama, alikuja hapa mgombea mmoja nafikiri wa Tadea.
Ndio.
Anakwambia kwamba sisi tunatamani kutumia uzoefu wa nchi nyingine tuwete katika nchi yetu. Anaamini kwamba lazima tupae au tukimbie, tusiwe tuna siuelewe. Kosa ni kwamba vyama vinakupa fursa na ilani inakupa fursa za wananchi kuweza kujua namna gani kila chama kimekuja na nini na tutafikisha kitu gani.
Bwana sawa, sisi tukirudi itakuwa ni muda wa news update. Hiyo ilikuwa ni walau update ya wale ambao yalijiri wakati wa utangazwaji wa tarehe ya uchaguzi mkuu wa Tanzania ambayo kwa kimsingi ni Oktoba 29. Kampeni zikianza Agosti 28. Tarehe kama leo mwezi unaofuata kwa kuna kampeni zinaanza. Kwa hiyo wewe na chama chako sasa huko uliko jiulize kwamba mmejiandaandaje kuelekea kwenye uchaguzi huo. News update inafuata, kibiashara zaidi itakuwepo hapa, lakini pia kumbuka baadaye baadaye zipo dondoo za michezo. Usikae mbali.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. News Update.
Mtu mmoja ambaye bado hajafahamika jina lake wala makazi yake amefariki dunia na wengine ambao idadi yao haijafahamika kujeruhiwa baada ya lori la mizigo lilokuwa limebeba shehena ya mbolea kufeli breki na kuyaparamia magari mengine manne yakiwemo mawili ya abiria na bajaji moja. Ajali hiyo imetokea Julai 27 jioni katika eneo la Nzovwe jijini Mbeya, ambapo lori hilo lenye namba za usajili T566 CAK aina ya Howo Ilifeli breki na kuyaparamia magari hayo kabla ya kuacha njia na kutumbukia kwenye daraja la mto Nzovwe. Ajali hiyo imetokea ikiwa ni siku moja tu tangu ajali nyingine itokee mkoani hapo ambayo ilihusisha basi la abiria kugonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa iliyoko wilayani Chunya na kusababisha vifo vya wanafunzi 6 na wengine 9 kujeruhiwa.
Nimetokea Mbalizi naelekea Uyole Nsalaga. Nafika eneo la Iyunga, tuko darajani, kuna foleni. Nakuta Ahmad mbele, naona vumbi upande wangu wa kulia. Vumbi linaishia tu kupotea, naiona lori hii hapa iko usoni mwangu. Kwa spidi iliyokuwa nayo nimeweza kujivuta kidogo, ndio pale nilipofikia. Endapo upande wa pili ningekuwa kuna eneo la kuescape, ningeweza kuiescape gari, lakini nilishindwa mpaka pale nilipofikia. Endapo ningejivuta, ningesua kidogo mwendo, gari yangu ingegongwa mpaka kuelekea darajani kule chini wanakojenga Wachina. Lakini nikaona niifate ili niweze kuescape pembeni. Lori ndio ikawa imepiga pasi gari yangu, ikaweza kuisukuma ili ikapinduka. Kwenye lori nahisi ni kufeli kwa breki au dereva pengine ni mgeni wa barabara, maana barabara yetu hii ina changamoto. Lakini wenzangu kwenye gari ya upande wa pili, hiyo ambayo ni haisi iliyotangulia kugongwa, sijajua wale wanaendeleaje huko walikopelekwa hospitalini, lakini sisi kwenye gari yetu.
Wamiliki wa mabasi jijini Mbeya wameahidi kumsaka kwa nguvu zote dereva wa basi la kampuni ya Safina aliyehusika kwenye ajali iliyosababisha vifo vya wanafunzi 6 wa shule sekondari Chalangwa wilayani Chunya mkoani Mbeya ili akabidhiwe kwa vyombo vya sheria. Wamiliki hao wametoa kauli hiyo kwenye ibada maalum ya kuaga miili ya wanafunzi hao iliyofanyika shuleni hapo Julai 27.
Inaumiza katika kupoteza watoto ambao ni taifa la kesho wakiwa wanajiandaa. Kijana wangu alikuwa form 3 na wengine walikuwa ni form 4 ambao bado ni watoto wadogo, lakini tuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa neema na mapumziko yaliyo salama.
Toe rai yangu kwa madereva, naomba madereva wawe waangalifu barabarani. Hakikisha usiovertake barabarani kabla hujaona mbele kuna nini, kwa sababu tunaona kabisa vifo vya watoto hawa sita vinatokana na uzembe tu wa dereva.
Hili linatuumiza sana. Mheshimiwa DC, sisi kama wamiliki wa mabasi tunahakikisha tunaenda kumtafuta dereva huyu popote alipo, ili madam aje akumbane na mkono wa sheria. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa
Na waziri wa maji Jumaa Aweso amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya nchini kusimamia kwa karibu miradi ya maji na kuwakemea na kuwachukulia hatua wakandarasi wanaoshindwa kutekeleza miradi hiyo kwa wakati. Waziri Aweso ametoa maagizo hayo alipofanya ziara maalum ya kutembelea na kukagua mradi wa maji wa Kasulu mkoani Kigoma wenye thamani ya shilingi bilioni 35 ambao ni moja kati ya miradi inayotekelezwa katika miji 28 nchini. Mwisho News Updates, mimi naitwa Abel Kilumbu.
News Update. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Hii ni EastAfricaRadio. Ofa packet.